Yeye ndiye anaongoza kwa branches 105. Wakifuatiwa na Chongoi. Kama wewe ni mshirika wa Chongoi, simama. Chongoi wamefikisha 90. Washirika wote wa Chongoi kama wamefika, tuwapigie makofi. Wave, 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 wave. Asante sana viongozi wasimame wa Chongoi. Hao ndio viongozi wetu, tuwapigie makofi. Ikifuatiwa na Sirisia 55. Sirisia wasimame kama wako. Bishop, hii ndio kazi yako, tuwapigie makofi. Bishop kazi yake inaonekana 55. Na viongozi wa Sirisia wasimame. Wewe askofu aone ya kwamba mko. Asante, au ndio watoto wako wa kiroho. Wakifuatiwa na Bwema. Bwema wako. Bwema. Bwema. Tuwapigie makofi. Asante sana Bwema.
30. Muanda 46. Kama Muanda wako wasimame. Muanda ni branch yetu ambayo imefanya kazi nzuri sana. Hebu wewe tuwapigie makofi. Netima 54. Netima kama wako wasimame. Netima tuwapigie makofi. Asante sana viongozi wasimame wa Netima, just wave. Asante sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Musese ama Msese wako wasimame. Ni branch ambayo pia tunajivunia. Baba amefanya kazi nzuri sana ya kiroho. Tuwapigie makofi. Asante sana. Kuna branch imeacha nje. Bukisuche Uganda ambayo tumeenda juzi. Wamefika. Basi kama Bukisuche haiko, Muyai, Nalondo Muyai. Muyai? Nalondo Muyai. Hey, tuwapigie makofi. Viongozi wa Muyai wasimame. Wave, baba wetu wa kiroho aone muko, tunawapenda. Tuna branch yetu Uganda. Watu wa Uganda wamefika, wapendwa wa Uganda wamefika. Basi kiongozi wa pastors ndugu Ambrose asimame kwa ajili ya Bukisuche. Ako papa hivi. Basi tupigie makofi kwa ajili ya Bukisuche. Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante Bishop kuongoza kikundi kikubwa kwenda Uganda kupeleka Injili mwezi uliopita, tukafanya kazi nzuri. Ningependa kuita chairman wa pastors, I introduce my pastors haraka haraka. Chairman wa pastors.
Bwana asifiwe. Madhabahu yetu chini ya Baba Askofu, maaskofu wageni, nasema karibu katika revival. Bwana asifiwe. Tafadhali wachungaji Revival Prophetic Living Ministry, simama. Simama, simama, wewe ni mchungaji. Wewe ni mchungaji. Simama Revival wote wachungaji. Bwana asifiwe. Mchungaji Kalistas Netima, Mchungaji John Sirisia. Bwana asifiwe. Tuko na viongozi hapo chini wa wachungaji. Simama viongozi mara tena. Viongozi wale tunafanya nao katika ofisi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Baba wetu askofu, kiongozi wa maaskofu, Askofu Hudson Ndeta, maaskofu wageni, viongozi wa Revival Prophetic Living Ministry, washirika kwa wageni. Bwana asifiwe. Ni Mchungaji Ambrose Wekesa nikiwa karani wa wachungaji wa Revival Prophetic Living Ministry. I welcome you for us to celebrate this day. This is a great day. Mungu awabariki sana.
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Madhabahu yetu matakatifu chini ya baba mtumishi, mabishop wageni, mapastors, viongozi na washirika. Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Samuel Namulata. Kwa kikundi cha machungaji mimi nasimamia welfare. Mungu amani awabariki.
Karibu, kuna kiongozi wengine huku. Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Inua tu mkono wako hivi kama unaniona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa majina naitwa Moses Nyongesa. Karibu sana bishops, wachungaji, wageni, wenyeji.
Asante. Niruhusu nilete executive ambao wanasaidiana na askofu kuendesha kazi ya Bwana, kuhakikisha miradi inaendelea na kazi ya Bwana inaendelea. Executive, simameni.
Kujeni huku mbele. Executive. Asante. Jina tu.
Haleluya. Kwa majina ni Emmanuel Wabakala, nikiwa Assistant Chairman wa Mission.
Hallelujah. God is good. And all the time. Wow. Majina yangu ni David Waliaula, Secretary General of Revival Prophetic Living Ministries. Mungu wa amani awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nikitambua uwepo wa mtumishi wa Mungu pamoja na watumishi wa Mungu wengine na wageni wote na wenyeji, nasema Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana. Naitwa Beatrice Barasa, nikiwa mshauri wa nyumba hii ya Mungu. Mbarikiwe sana.
Mimi naitwa Moses Wanyonyi, mimi nasimamia welfare ya mission yote. Kwa hivyo hata leo mko tu sawa sawa, jikoni iko sawa, kila kitu kiko sawa, maji iko sawa, soda iko sawa, tunasimamia welfare. Na Mungu wa amani awabariki. Niruhusu la mwisho, Bishop anafanya kazi nzuri kwa sababu ana ushauri wa wazee, wazee wa kanisa, simameni wazee. Papa nje. Wazee kujeni huku mbele. Oh, mwalimu. Sorry mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana, Yesu ni mwema. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Nancy Msungu, mimi ni mwalimu na pia treasurer wa mission. Bwana awabariki. Karibuni wageni.
Kwa hivyo niruhusu nilete wazee ambao wanasimama na bishop ikiwa mambo hayaendi sawa sawa. Wazee, hebu kujeni mbele. Na tunashukuru Mungu, hawa wazee wengine wanafika miaka 75, 80. Tunataka tushukuru Mungu. Kwa hivyo wanahubiri injili ya wazee. Hawa ndio washauri wakuu wa bishop wetu. Hebu kujeni mbele. Simuwapigie makofi. Basi mtasema jina tu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vile mnaniona, wale wananijua, ningekuwa vile niko namna, ningekuwa nimeenda kabisa kama hangekuwa mtumishi. Makanisa ya nje nilikuwa nimekufa tarehe 20 mwezi wa 8 2020 saa 6:30. Lakini neema ya Mungu ikamkujia bibi yangu akafanya simama, akafanya kazi, sijui ilitokea wapi, ati alipata mimi nimekufa, sasa naanza kunipika tu, na nikafanya nini? Nikarudi. Sasa vile nilikuwa na nyinyi, tuendelee pamoja, tumuombe mtumishi wetu. Majina ni Bernard Barasa, wengi wananijua, nilikuwa PPF, lakini PPF ni Moses. Mbarikiwe.
Tunene haleluya nyote. Kennedy Wafula Kogonya.
Hamjambo wageni wote na mabishops wetu wageni na washiriki wa Revival wote, na wasalimu kwa jina la Bwana. Hamjambo. Kwa majina naitwa Elder Evans Wokuti. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena kanisa. Viongozi wote, wageni, na nakukaribisha katika jina la Bwana. Kwa majina mimi naitwa David wa Mkota, nikuwa mzee wa kanisa.
Bwana asifiwe. Haleluya. Chini ya baba wetu Bishop, mabishop wageni ambayo mmeingia, ni furaha siku ya leo. Mimi nilikuwa mzee mshauri chini ya baba Askofu. Kwa majina ni Martin Wafula. Nashiriki branch Sirisia huko upande wa Uganda. Karibu sana na Uganda huko kwa boda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana wabariki.
Hallelujah. Revival. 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 God is good and all the time. And that is his nature. Wow. Baba Askofu, Mama Askofu, I feel proud to be in your hands. Kwa majina ni David Waliaula, Secretary General of the Mission, Chairman of Men Welfare. On 24th of August, with his grace, I'll be clocking 70 years. God bless you.
Baba Askofu, mwisho niruhusu nilete kitengo ambacho kimefanya hii kanisa isimame. Waombezi kuja mbele. Nikisahau waombezi haiwezekani. Kama wewe ni mwombezi kuja mbele. Hawa ndio they spend all the nights in this church praying for Bishop. My wandiliali. Wandiliali. Haya, hawa nitawapatia time waseme kitu. Because they spend nights here when we are in our houses sleeping. Si ni waruhusu waseme kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Nikitambua uwepo wa Baba Bishop, Mama Bishop na bishops wetu wageni na viongozi wote na executive, nikisema Bwana Yesu asifiwe. Hakika tunashukuru Mungu kwa ajili ya kutufikisha siku ya leo, masaa haya ni kwa neema. Kwa majina ni Evelyn Wafula, mwimbaji na muombezi. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Haleluya. Kwa majina naitwa Mwombezi Kelan Simiyu. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Na hakuna jambo lililo ngumu mbele za Mungu. Karibu wote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu salamu yako mwenzako, Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Rose Nasongo, muombezi, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hakika sote leo tumealikwa na bibi harusi. Bwana asifiwe. Tunasema tu karibu, mjisikie huru nyumbani mwa Baba. Daudi akasema nilifurahi waliposema karibu katika nyumba ya Baba. Bwana asifiwe. Tunakaribisha wageni wote na mabishopu wote. Mimi kwa majina ni Christine Wanjala, ni muombezi. Karibu wageni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nawasalimu katika jina la Yesu. Nawasalimu tena. Mimi natoka kanisa la Sirisia, ni mwombezi huko. Mbarikiwe.
Haya, tuwapigie wote makofi. Mwisho, Baba Askofu, ukitaka kujua kanisa inakuwa, unaangalia wazee ambao wako kanisani. Wazee wote simameni. Wazee wa branches zote na wa mission simameni. Wazee wote simameni. Can you wave to our patron? He's our patron. Wave to our patron. Wave to our patron. The bishop is our patron. Asante sana, Mungu awabariki. Niruhusu sasa tuingie kwa kitengo cha entertainment. Oh. La mwisho ni praise and worship. John na timu yake Wafanye tu hivi. Praise and worship mahali mko. Praise and worship simameni. Uko wapi? Asante sana. Tunaanza na kwaya ya
Respect your father and mother is the first commandment that has a promise added, so that all may go well with you and you may live a long time in the land. Thank you.
Roho Mtakatifu. Baada ya hapo, Yusufu pamoja na mkewe Mariamu waliweza kuelekea katika kijiji cha Bethlehemu kwenda kuandikwa majina yao, na ambapo siku hiyo Mariamu kujifungua ilikuwa imewadia. Yusufu pamoja na mkewe Mariamu waliweza kwenda kutafuta vyumba angalau mkewe Mariamu akaweze kujifungua, lakini vyumba vyote vilikuwa vimejawa na wageni. Mariamu hakusita, bali aliweza kuelekea katika zizi la ng'ombe ambapo aliweza kujifungua mwanawe. Mamajusi kutoka mashariki ambapo waliweza kupotea njia na kuelekea kwa mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mfalme Herodi, na ambapo waliweza kumpasha habari Masihi ameweza kuzaliwa. Mfalme Herodi aliwaruhusu, "Nendeni mkamuone na mkaniletea habari nije nikamuone." Walipoondoka, msikilizaji, ilikuwa ni nyakati za usiku usiku, na ambapo waliweza kuongozwa na nyota ya Roho Mtakatifu. Walikuwa wamebeba zawadi, manemane, uvumba na dhahabu, ambapo manemane ilikuwa inaashiria Masihi ameweza kuzaliwa. Uvumba ni hali ya mateso atakayopitia kisha na kuuawa, baada ya siku 3 ataweza kufufuka. Dhahabu, baada ya kufufuka ataweza kuwa mfalme. Baada ya hapo Mfalme Herodi alisubiri, lakini hakuona jibu. Mfalme Herodi aliweza kuamrisha jeshi lake watoto chini ya umri wa miaka 2 walikuwa wanauawa. Kufikia hapo, msikilizaji, sina la ziada ila kuhitimisha jarida la Radio Sirisia. Hapa ndipo nyumbani kwa sauti zinapoaminika na kuheshimika katika utangazaji bora humu nchini Kenya. Tufuate kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram kwa habari na burudani zaidi. Fuata maagizo, tuzuie corona. Langu jina ni Zefania Mukhwana.
Tuwapigie makofi. Arise and for the glory of God has shone upon you. Tuwapigie makofi. Haya, ingia.
In front of you, we are Revival Prophetic Living Ministry Mission. Welcome.
Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu
Bishop ambaye atamleta askofu. Mama Bishop, wewe mwenyewe utaomba wimbo wako special tukaweze kuimba. Leo ni siku ya furaha because 1984 the servant of God had a vision. Today 2024 we are celebrating. Sio rahisi akianza kazi ya huduma kama kijana. Mimi nilikuwa form 1, ameniambia mpaka nikashangaa. Roho wa Mungu akinena naye. Today is 2024. He's still the same same prophet of God. Kinachotupendeza kwa askofu ni kitu kimoja. Anapokuombea unabeba virago vyako na unapona. Yaani kabisa akasema wile uru. We want to thank God for the Spirit of God that is upon him. And today, because he has invited servants of God from different churches, allow me to welcome Mama Bishop. Mama Bishop, tunataka pia tumshukuru. Mama Bishop, ngoja kidogo. We want to thank God for Mama Bishop because he has taken care of our bishop. So tupigie makofi. And we are praying to God that you continue taking care of the servant of God, because tunaishi sisi hapa kwa sababu ya bishop. Mama, siku moja nilikuja kanisani hapa, mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa. And I wanted to test if kweli anaomba na nipone. I was a very stubborn person. So when I came, nikamwambia baba, nasikia mimi mgonjwa, tumbo imenisumbua sana. Alipoomba nilipona that time. And I proved. Mama Bishop, umetutendea askofu kwa muda huu wote. Tunataka tukushukuru, tukupe nafasi hii ukaribishe mtumishi wa Mungu. Yeye hana sarakasi, a true servant of God. Ametuombea. Ona bana khwikhala efwe fwanano abese belekese lindai. Ne basale beosi bali balayi. Mama Bishop, utachagua wimbo wako wenye unapenda. Tusimame, tucheze, tuimbe kwa sababu ni siku ya furaha, ukaweze kumkaribisha Bishop wetu. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, bishops wote ambao wametutembelea siku ya leo, wachungaji, viongozi wa makanisa, washirika pamoja na wageni wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mko wazima? Kwanza nataka kuwakaribisha hapa. Mama Askofu nakutambua, karibu sana. Asante, namshukuru Mungu. Asifiwe. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu na amekuwa mtetezi mwema. Ninapokumbuka jinsi ministry hii ilipoanza, ni imekarimu mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Tumemuona Bwana ametubeba kama ministry. Bwana asifiwe. Sikujua siku moja tutasherekea 16th anniversary yetu. Pigia Bwana makofi. Namshukuru sana Mungu. Nataka kushukuru askofu. Licha amepitia changamoto mingi, lakini leo hii tunasherehekea. Bwana asifiwe. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Tunasherehekea ukuu wa Yesu. Bwana asifiwe. Ametubeba Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Lazima leo niwe na sababu ya kumshukuru Mungu. Lazima wewe kama mwana revival uwe na sababu ya kumshukuru Mungu leo. Bwana asifiwe. Na mheshimu sana mtumishi wa Mungu kwa kazi nzuri ambaye amefanya. Bwana asifiwe. Ameenda mwendo. Bwana asifiwe. Unajua kulea ministry, mnajua vile ni ngumu, lakini.
Haijakuwa rahisi. I want to acknowledge my fellow bishops. Amen. Basi wacha watoto wangu wasimame. I have a family. Nashukuru my wife. Hey, hey. Asante sana, amemaliza. Basi peana baraka. Huyu ako class 5. Bila ako hivyo. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Leo ni sikukuu. Kwa majina yangu ni Barak Wanjala Nyongesa. Namshukuru Mungu ametulinda, ametubariki na wazazi wazuri. Sasa tunamshukuru Mungu kwa haya yote kenye ametufanyia. Asanteni.
Praise God. Praise God once more. The bishop, my dad, the National and Clergy Association chairman, Bishop Hudson, all bishops, the church executive, all visitors, ladies and gentlemen, good morning. It's afternoon. Good afternoon. Good afternoon once more. So, my name is Simon Simiyu Wanjala. I am the third born of the Wanjala. Right now, I am studying. I'm still a student. And this time, we are celebrating 16 years since the government acknowledged us as a church. And since we began, we were like this. We were like Emma. Up to this point, we have grown. And the church is also growing. From where we began, we were just sitting on stones and other sorts of things. But I can see now we are sitting comfortably in the church. It's the glory of God. He is the guider. He has stood with us up to this moment. We just appreciate him. So, on behalf of the Wanjala, Emmanuel and Paul, who are not here, I really welcome you to Revival Prophetic Living Ministries. Thank you and may God bless you.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Huyo kijana anayeongea unapomuona ni ushuhuda. Alikaa ndani ya choo futi 30 masaa 2.5. 30 feet choo ndani. Huyo kijana anaongea huyo. So when you see him, is a testimony to my family. Ni ushuhuda mkubwa. Mwaka huo tulikuwa tumetoka kesha kule Kitale. Basi mimi nikaondoka mchana kidogo, akabaki yeye na mama. Na mama ajui vile alifika ndani ya choo, ajui vile alipita kale kashimo. It is just God. Na shetani alitaka huyu mtoto lakini alishindwa. Na tunapomuona we see the greatness of God. That is a testimony. Siku moja walikuwa kwa nyumba, walikuwa watatu, na moto ikashika kanyumba na godoro, just the room ikashika moto. Godoro zilichomeka zote, vitu yote, ikabaki tu center ya watu tatu peke yao. Pigia Bwana makofi. So hatuhubiri Mungu asiyetenda. Ambia jirani, we preach God who does what no man can do. Nimeona my brothers ama ndugu yangu, si kama wako we zaidi ya Mike, ukiona tu God nasema tu hi, just For the sake of time, na pia niko na my mother, mama, my mothers, our parents. Niko na my mother-in-law na niko na mama dada ya mama yangu. Sijui yako Mama Karo hapo? Karo amekuja, Mama Karo amekuja, anatoka Mtonge. Hakukuja. Basi baada ya my brother, you give my mother-in-law also just say hi because of time. Sitakuwa na mambo mengi leo, tumetembelewa na maaskofu na hao ndio watatubariki leo. Si ndivyo kanisa? Yeah, we have our national chair, Church and Clergy, ndiye ataleta neno, mtetezi wa kanisa. Mtetezi, si huwa mnamuona? Sasa huwa mnamuona tu kwa runinga, leo mnamuona live live. Leo ni live live, si ndio? Ati ukweli unabaki ukweli. Si ni ukweli? Asante. Kwa hivyo wonders awahuliwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baba Askofu ambaye ni ndugu yangu mdogo, niruhusu niseme kitu kimoja hapa hivi. Kwanza nashukuru Mama Askofu ambaye ni shemeji yangu kwa kutulindia ndugu yangu ambaye ni Baba Askofu kufika penye amefika hapa hivi. Nasema sana nashukuru Mungu kwa sababu askofu ni kama Yosefu kwa Biblia. Ni mdogo wetu ambaye ametuonyesha taa katika maisha yake yote, ametumikia Mungu. Msimone pengine ndio yako hivi, tangu kijana mdogo alikuwa anatumikia Mungu. Na sisi tunashukuru, tunapeana sifa kwa Mungu.
Amen.
Mimi niwakilisha familia. Najua mara kwa mara yenyewe amesema hata ukienda kwa vita unapopigana unaangalia nyuma, uangalie kama kuna wenu ama hayuko. Alafu tena huwa wanasema kuwa mula nawe hafi nawe bali msaliwa nawe. Sasa pia sisi tunaomba tu tuko nyuma ya ndugu yetu kwa huduma ambayo anaendelea, na Mungu azidi kumbariki. Hii kukuwa ni 16 years sio rahisi, mapendo sio rahisi yenyewe. Kusukuma kanisa ifike 16 years kuna changamoto nyingi itaangukia hapo katikati, lakini tumpige makofi kwa sababu amesukuma. Ndugu tukue, Baba Askofu amen. Unajua huwa anasema mtumishi kwao huwa afanyeje? Lakini sisi tunamdhamini. Sasa usifikirie pengine ni kutumia neno ndugu yangu, hapana, ndivyo tumekuzoea Bishop. Sasa mimi naomba tu mpe nguvu, naona mmemjenga, nini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba mtumishi pamoja na mama na maaskofu wote, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niko na furaha kuu kwa sababu tumefikisha hii miaka yote, hawa watoto wangu wametoka mbali, na nashukuru Mungu mahali wametoka. Na huyo mjukuu ambaye ameongea pale, hata wakati mwingine akiongea mimi huwa nalia machozi. Nemulanganga ndiwolayo. Hakika Mungu anapenda watoto wangu. Hao watoto wamepitia mambo mengi. Hata siku moja baba Peter, baba alikuwa amewabeba kwa pikipiki anawapeleka nyumbani. Na watoto walikuwa watatu.
Hakika.
Walianguka tu wote. Na nilipoenda walinipigia simu, nikatoka huko nikakuja kuangalia watoto. Paul hakuwa anaonekana uso, lakini huyu Mungu anapenda watoto wangu. Na mtumishi anaomba Mungu aliye hai atoa mwiyika kabisa.
Bishop, so, mai kidogo msa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bishop John King, Bungoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ese sima wele Bishop asalanga wele oliomola. Mwami Yesu afume. Bishop niye kama niye kolile bana bawele kama leyi mala nasima abana base balicha milima na mabonde, lakini Mungu anasimama nao. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ya Revival ni kanisa ya nguvu. Mimi natoka katika kanisa la Butonge ambayo inafuatia mission. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi huko ndio mama, ndio nyanya ya kanisa. Na mama Bishop ndio mama. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi, nawaombea leo ni siku ya furaha na ni kukula tu.
Alafu nakaribisha Sijui nisilete vita. Nisilete vita. Bwana asifiwe. Where are they? All of them. Wako wapi? Wengine wako wapi? Thank you so much. Sasa kwa sababu hiyo ndio senior na ni mwalimu. Just one nusu ya
Kwa niaba ya wenzangu, mimi ni Anna Wasike, is our cousin brother. We are proud of him. Thank you. Mungu awabariki.
Amen. Ruhusu nikaribishe tupate wimbo kwanza. Tulisema tupate wimbo alafu tukaribishe maaskofu wote ambao wako pamoja nasi, si ndivyo? Watusalamie wakimaliza, ili wapeane mafuta kwa chairman wa Church and Clergy Association.
Cleophas. Niko na mke wangu anaitwa Tabitha Ido, pia yuko tu hapa na mimi. Amen. Amewasalamia nikitoka nyumbani na Bwana awabariki. Huyu chairman wenyu rafiki yangu tena ni mtu wa upendo, ndiye ametushikilia, tuko pamoja na yeye. Bwana awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa majina ni Bishop Vincent Juma. Yesu Kristo ni Bwana. Nafanya kazi na huduma ya Oasis Global Healing Ministry ambayo iko tu hapa kando hivi. Bishop ni rafiki wangu sana. Kwa hivyo Bwana mbariki. Najua sisi wahubiri tuachiwe hii tutaanza kuhubiri.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kuheshimu madhabahu, Wakristo wote, maaskofu Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina yangu ni Reverend Sentry Simiyu, nikiwa mtumishi wa Mungu Skoma Restoration and Revival Center. Mtumishi pamoja na mke wake ni marafiki. Bwana asifiwe. Sasa leo nimeona tusiweze kukuja kukosa katika mkutano kama huu. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Shalom.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninamwambia aseme mzee ako hapa.
Haya, huyu ndiye mume wangu.
Haleluya. Ninaitwa Bishop Kin, mtumishi Bishop Dr. Ignatius is a friend and a close friend. Hallelujah. Beside that, I'm also chair wa wachungaji Bungoma. Kuna wenzetu katikati yetu, just wave your hands. Nimeona Pastor Kibeo somewhere, wow. Pigie Yesu makofi, ai, pigie Yesu makofi. Thank you. Before I hand over the microphone, I have a very prophetic word for the Living Prophetic Ministry, Revival Ministry. Praise the Lord. In the book of Matthew chapter 5 verse number 13, andiko hili limenisumbua sana tangu asubuhi. Nikasema nikifika nilete mbele zenu. You are the salt of the earth, but if salt has lost its taste, how shall its saltiness be restored? It is no longer good for anything except out and trampled under people's feet. You are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden. This is the prophetic word for this ministry. You are the salt. You are the salt of Bungoma. You are the light of this nation. As we celebrate 16th anniversary, may this be the beginning of bringing a difference in Bungoma through this ministry. May churches come to benchmark the secret of heaven. And may the heavenly graces be upon you to bring transformation in Bungoma. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu apewe sifa. Ni Bishop Douglas Wanjala nikiwa chini ya ministry ya Bonaventure. Bishop Ignatius ni mchungaji mzuri sana, anapenda kulea mioyo za watu mpaka unaona ameunganisha Bungoma, bishops tuko chini ya. Yesu asifiwe sana. Kanisa mbarikiwe sana kumlinda Bishop Ignatius, na Bishop tunakuombea amani na ili kanisa lako lidumu milele. Mungu awabariki.
Bishop Apostle Daktari Ignatius na First Lady, uongozi wa ministry hii, makanisa yote chini yake, nataka kuambia hivi, si tu kiongozi wenu, na sisi pia ni kiongozi wetu, maana he's the chair Bungoma County Church and Clergy Association of Kenya. Amen. Bishop Baraka, Worldwide Christ Commission Church, Kenya, Mateka, that is in South Bukusu, Bumula constituency, County Secretary, Church and Clergy Association of Kenya, Bungoma chapter.
Nipungie mkono wako hewani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu ya mwaliko wa askofu wa kanisa hili Ignatius pamoja na mam, tumefurahia na tumebarikiwa kwa utendaji wa Bwana mahali hapa. Mimi naitwa Reverend Mama Bishop, tunahudumu katika huduma ya Gospel Echoes Church nikiwa na mume wangu ambaye ni askofu hapa. Wacha nimpe microphone akaweze kuwakaribisha. Mungu awabariki sana.
I
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tuseme majina and I normally follow the instructions. Mimi naitwa Bishop Benedict Wekesa Simiyu, Bishop wa Gospel Echoes Church. Nilipata invite kutoka kwa Bishop Ignatius, and that's why I'm here today. May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Salamiane hewani watu wa Mungu. Kwa majina ni Askofu John Kongolo, ushirika ni Christ Ministry. Nataka nishukuru Askofu Ignatius pamoja na ushirika wa Revival, viongozi wa Revival. Nataka nishukuru chairman wa Bishops Council ya county yetu ya Bungoma, chairman wetu wa CCAK Bishop Hudson Teta. Mungu awatende mema na wabariki. Mimi ni chairman wa Mura Bishops Council. Bwana awatende mema.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bishop, nakushukuru sana. Juzi nimekuwa na matanga, baba aliniwaja, Bishop alisimama pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Mimi ninatoka Kibabii, niko na kanisa inaitwa Holy Venture Church Kenya. Nimetembea na overseer wangu, nimetembea na admin na patron na Regional Bishop Douglas. Simubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na Bishop Dr. James Kavuva, nahudumu katika kanisa la Victory Christian Christ Church, na mimi nakuanga deputy chair wa Bungoma Bishops Council.